Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na nakumbuka ujumbe wa madhabahu wa Jumapili. Ujumbe wa madhabahu ya Jumapili. Hem, niambie hapo mwisho kabisa.
Badilisha Ee Bwana.
Badilisha. Wengine tulikuwa tumesahau eti. Badilisha nani? Bwana. Sasa leo nipo hapa nadhani nitasema foramu yangu. Bwana asifiwe. Kuanzia huko nilipotoka till now na ninapoelekea. Bwana asifiwe. Amina. Tukianza na title ya ujumbe wa madhabahu Jumapili ambao alikuwa anasema badilisha Bwana wangu. Nakumbuka kipindi cha mwanzo kabla sijajua injili kamili, nilikuwa sijui maana ya nini ya Yesu, kama ni Yesu ndo nani? Yesu ni Kristo. Ile alikuwa anajua tu Yesu ni, ukisikia mtu ameokoka unasema nani? Ah, mimi namjua Yesu. Unajua mtu akija hapa, mtoa mfano ametoka kanisa la TAG, ametoka Pentecost, akija hapa Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka nampenda. Ukimuuliza Yesu ni nani, anakwambia ni Bwana na nani? Na mimi ndio hivyo hivyo nilivyokuwa kama hivyo. Nilikuwa nasema kwa Bwana ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Ni kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ila sikuwa najua kama Yesu ndio jibu pekee ambayo Yesu ndo nani? Ndo Kristo. Bwana asifiwe. Kweli tumepita miaka, kwa maana mimi hapa nilikuwa sikagi huko mwanzo. Mwanzo nilianza kukaa Arusha, kutoka Arusha tukajaga huku, nikaa Newland sana. Nilikuwa bado sijui kwa Yesu ni Kristo. Bwana asifiwe. Nimesoma chekechea la kwanza. Nimesoma kweli hadi nimefika wapi? Elimu ya juu ya watu wazima kule. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu japokuwa alikuwa sijui Yesu ni Kristo, ila bado alikuwa ananilinda. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mwanzoni, kwa maana Yesu anasema, nilikuwa naujua mstari kuwa bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kweli nilikuwa naamini tu hivyo kwa mimi hapa ni mtoto wa nani? Ila bado nilikuwa sina jibu kamili kuwa Yesu ni nani? Yesu ni Kristo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu nimesoma kweli. Nimeanza kusoma pale chekechea, chekechea. Ushakuwa moto wa chekechea wewe? Nilikuwa moto wa chekechea mimi. Bwana asifiwe. Nimefika chekechea nilikuwa monta. Kwa hiyo monta nilikuwa nasimamia watu waoshe masufuria wanywe uji vizuri chekechea. Kwa hiyo namshukuru Mungu tulienda chekechea kweli nilipita nikaingia darasa la kwanza. Kwanza nilisoma pale kweli kuna watu kweli walikuwa na akili, si unajua? Tumetoka tofauti tofauti, si ndio? Kuna mwingine anajua somo fulani, mwingine somo fulani, mwingine somo fulani. Kwa hiyo namshukuru Mungu alikuwa ananitetea kila njia ninayopita. Mimi hapa kweli sio kama najisifu, ila mimi masomo ya hesabu kweli Mungu ndo anajua. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu alikuwa ananisaidia sana. Kuna mtu alikuwa kweli, yani hajawahi kupataga chini ya 100. Unajua chini ya 100 wewe? Chini ya ngapi? Ya 100. Ila bado alikuwa bado naye hajagundua kuwa Yesu ni nani? Yesu ni Kristo. Alikuwa ni kiongozi wangu wa dini. Na alikuwa kweli ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo nilikuwa namfuata nasema natamani kuwa kama yeye. Kwa maana kama ukiwa unaishi na mtu sana, wanasema mwisho unakuja unafanana naye. Kweli? Kwa maana ukiwa unaishi na waizi na kuna siku tu utakuja kufanyaje? Utajaribu kuiba na baadaye na wewe utaanza kuitwa nani? Mwizi. Kwa hiyo na mimi nikaa najitahidi nafuatana na yule mtu ambaye alikuwa anafaulu sana Kiingereza na mimi nataka nipate 100. Kwa maana mwalimu kila siku anamsifia. Namsifia ampata 100, ampata 100. Mimi nikijitahidi au basi Mungu anajua. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu sana, alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo nikaa naenda naye. Baada yule mtu kweli alikuwa ni kiongozi wangu wa dini, kwa maana alikuwa ni mtu wa dini sana. Tumeenda tumaliza darasa la 7. Ila cha kushangaza alikuwa ni kiongozi wangu wa dini, lakini mwisho alikuja alifeli. Sasa nashangaa. Hapo ndo unapojua kweli Mungu ni nani? Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo nilikuja kugundua baadaye sana. Kwa hiyo nilipofika form 1, tumeshamaliza elimu ya shule ya msingi hapo. Fika form 1 hapo. Form 1 pale, form 1 mwanzoni katikati ndio nilikutana na rafiki yangu. Sema mnamjua Eliona? Eliona ndo rafiki yangu nilikutana naye pale form 1 katikati hivi. Kwa maana pale nimefika form 1 kweli nilimuona Mungu. Siku ya kwanza nilikujaga huku, nilikuwa sipajui, sipaelewi vizuri. Sasa nikamwambia Eliona nini maana ya Yesu? Mbona anasema Yesu ni Kristo? Ndo akaniambia pale ilitoka katika Mathayo 16:16. Kwa maana mimi nilikuwa kiongozi wake wa dini, ila bado nilikuwa sijui kwa Yesu ni nani? Yesu ni Kristo. Kwa baadaye, kwa maana mimi hapa nilijuana naye kwa sababu ya mambo ya darasani, si mnajua?
Mambo darasani haya Mungu anajua. Kweli darasani nilikuwaga vizuri, Mungu anajua mwenyewe. Na hadi walimu pale walikuwa wananijua, ndio maana niliweza kujuana na watu wengi wengi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia Eliona aliweza kunijulisha, niliweza kufika hapa. Na hatimaye aliweza baadaye walikuja mwalimu Mike na mwalimu Fadhili wakawa wanaendelea kutufundisha pale. Hatimaye nilikuja nikavutiwa, baadaye nikaa nakuja natamani nijue huyu Yesu Kristo ndo nani? Bwana asifiwe. Najua Yesu ni Bwana Mwokozi wangu. Sasa huyu Yesu ambaye ni Kristo ni nani? Hatimaye nilikuja kugundua kuwa jibu sahihi au injili sahihi, Yesu ndo nani? Yesu ndo Kristo, ambao Mathayo 16:16. Kwa maana zamani kabla sijaijua kweli nilikuwa naumwa. Hapa sijaona bwana. Nilikuwa mnene kama nani sijui. Kwa simtaje mtu, ila nilikuwa mnene mimi. Nikuonyesha picha zangu za zamani. Nilikuwa ni mnene sana. Ila magonjwa yalinisumbua kipindi nimehama kutoka Newland, nilihamia Kikavu. Niliumwa sana, wachawi walikuwa wananichezea. Kwa hiyo baada ya kujua kuwa huyu mtu, kwa hiyo niliumwa sana, baadaye nilipungua kweli yani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilijua kweli hizo ni moja kumbe. Kwa hiyo wakati nimefika huku nilikuja kugundua baadaye kumbe zile shida nilizokuwa nazipitia kumbe ni kwa sababu nilikuwepo sijamjua Yesu ni nani. Yesu ni Kristo. Kwa hiyo nilikuwa napitia yale matatizo ya hali sita za wasio amini. Magonjwa kweli yalinisumbua, nilikuwa naumwa, naumwa, naumwa. Japo sijawahi kulazwa, ile nilikuwa naumwa. Unaumwa, unaumwa, kila siku ni dawa, dawa. Kwa hiyo baadaye tulikuwa tunaenda kanisani, unaombewa, tunapita huku. Namshukuru Mungu aliweza kunisaidia japo nilipona. Nilikopoga yani nikiwa nakaribia tu siku za mitihani, nilikuwa naanza kuumwa kichwa na tumbo. Yaani kila ninapokaribia nikiambia tu Jumatatu ndo mtihani, leo Ijumaa kwa naanza kuumwa mimi. Naumwa, unaumwa, kwa kila siku naambia mama na shida, naumwa, anaenda kunitafutia dawa, natumia tumia ila bado naumwa, nafanya mtihani huku na nini? Naumwa. Nakumbuka hiyo siku nafanya mtihani, naumwa, naumwa, natoka jasho kwenye mtihani naandika ila jasho ladondoka kwenye mtihani ule. Kwa ila wenzangu ambao wote wamenizunguka, wakiniomba majibu mimi nawapa. Kwa hiyo wenyewe wote wale ambao walikuwa wamenizunguka wakanipita hadi kwenye mtihani. Walikuwa kuanzia kwa maana tulikuwa tunashindana 10 bora. Wenyewe wote walifika hadi wa 8, mimi ndo nikao chini yao, yani wote wale. Nikaa tena wangapi? Wa 9. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa napitia hizo shida, ila baadaye baada ya kugundua kuwa Yesu ni Kristo, namshukuru Mungu sijawahi kuumwa tena, yani tena, yani hadi bima chuoni alikuwa anajuaga hivyo unalipiaga bima ya nini? Kuna muda ninatamani ile 50,400 ni ile tu. Kwa maana nilikuwa nalipia bure tu. Nalipia miezi mingapi? 50,400 inapita, sijawahi kwenda hospitali wala sijawahi kumpa mtu atumie. Nalipia tena miezi mingine hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kuigundua hii injili ambayo ni halisia au injili halisi, namshukuru Mungu sana sana, sijawahi kuumwa. Namshukuru alikuwa ananisaidia kwenye masomo yangu, amenisaidia kila njia ambayo nilikuwa napita. Bwana asifiwe. Vile vile japokuwa unapokuwa unapita tunajitahidi, tunasoma, tunafanya nini, ila namshukuru moja ya baraka ambayo nilipata ni kuwa mtoto wa Mungu, na niliweza pia kuvunja nguvu za nani? Za shetani. Kwa hiyo na maana yale mamlaka, zile nguvu za giza zote au roho zote za shetani ambazo zilikuwa zinifuatilia, yale magonjwa nilikuwa naumwa kila siku. Kwa maana kama ilikuwa ikikaribia tu siku za mitihani ndo naanza kuumwa. Maana aliniambia kuwa niligundua kuwa huyu ni shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitafanyaje? Ila kwa hiyo baada ya kuja huku, baada ya kugundua hii injili sahihi, namshukuru Mungu sana, aliweza kunisaidia. Kumbe nikajua kama ni mtoto wa Yesu Kristo, kumbe nina uhakika kuwa mimi ni mtoto wa Yesu. Kama ni mtoto wa Yesu, basi nina mamlaka ya kuvunja nguvu za nani? Nguvu za shetani. Bwana asifiwe. Kwanza hiyo, anzia hiyo siku nikaa najiombea nani? Mwenyewe. Sianze tena kutegemea tena wazazi, sitegemei mtu. Kwa zile changamoto zote ambazo nilikuwa nazipitia kwenye maisha yangu, namshukuru Mungu alikuwa ananisaidia sana sana. Nikawa naendelea kusoma huku, nazidi kuifuatilia injili kamili, injili sahihi. Kwa hiyo kama mtoto ambao uko hapa, nadhani wote wadogo zangu wote kabisa. Bwana asifiwe. Wote wadogo zangu. Kwa hiyo ninachowashauri tushike sana nini? Injili sahihi. Kwa hiyo mwanzoni kumbe niligundua kuwa Bwana wangu ambaye alikuwa anaongoza maisha yangu alikuwa ni nani? Shetani. Shetani ndo alikuwa anaongoza maisha yangu. Yaani japokuwa nilikuwa nimeokoka, maana mimi hapa ni MTAG kabisa. Japokuwa nilikuwa nimeokoka, ila bado nilikuwa sina uhakika kuwa kama mimi ni mtoto wa nani? Mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baadaye baada ya kupata uhakika, kuisikia injili halisia, ndo nikagundua kuwa na kumkiri Yesu kwa kinywa changu Ndio nikagundua kumbe nikiwa mtoto wa Mungu nina mamlaka. Mamlaka nilionayo kumbe ninaweza hata kumkimbiza huyu nani? Shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtoto uliopo hapa uko la kwanza, sio la pili, la tatu, na wewe siku moja na utakuja utasimama hapa. Utakuwa mkubwa kabisa hata kunizidi mimi. Utaanza kuelezea. Watakuwa uelezee namna gani Mungu alikufanyaje, alikupigania tangu unasoma. Kwa hiyo wewe hapo mshukuru Mungu kwa maana umeweza kugundua nafasi ya kuwa wewe ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtoto wa Mungu una mamlaka ya kuvunja nguvu za shetani. Kwa sababu hiyo basi unakuwepo pia unapata nini? Cheo. Cheo chako nacho kinabadilika vile vile. Hata uraia wako nao umefanyaje? Umebadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu uraia wako pia umebadilika moja kwa moja, wapo tunaenda kwa wapi? Uraia wa mbinguni. Bwana asifiwe. Amina. Kingine tulichopewa ni kwa ajili kuifanya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu, ulipokuwa chuoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa outreach. Chuoni kule kunakuwa kuna outreach. Unajua outreach? Outreach watu wa kule wale ambao wanajuana sana, kutana na Wasukuma, sio kabila gani. Hao watu ni wa dini kweli yani. Kwa hiyo ukianza kuelezea mambo ya dini hapa, utabishana nao, ila hawataki kuelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Likopo zile message ambazo nilikuwa natumiwa na missionary, nilikopo najitahidi kusikiliza nao hata kuwaonyesha. Nilianzia nao ile ya mwanzo kabisa. Bwana asifiwe. Tulianza hapo mwanzo, njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Na kulikuwa kuna kila wiki, kila Jumapili kulikuwa kuna ujumbe mpya. Kwa zile jumbe nilikuwa na share nao. Kwa zile jumbe baadaye ziliweza kuwabadilisha. Hata tulipokuwa tunaenda outreach, labda mfano tumeenda Dodoma, Kigoma, wapi, ilikuwa tunatumia zile zile jumbe kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha watu wengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, hata wale wanafunzi wenzangu waliweza kubadilika pia na waliweza kugundua kuwa Yesu ni Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Na ushuhuda mwingi mrefu kweli, ningeanza kuhadisia hapa maisha yangu ni marefu sana. Alafu naona muda unazidi kwenda. Kwa leo naomba tuishie hapa. Jumamosi ijayo ile nyingine nadhani Mungu akisaidia nitawaelezea maisha yangu zaidi. Bwana asifiwe. Amina.